Habari vipi mdau wa JMTV, karibu sana katika ripoti ya muda huu. Thomas Kopsini ambaye ni mwakilishi wa Cheki katika ujenzi mpya wa nchi ya Ukraine amesema kuwa nchi hiyo ya Ukraine inaweza kupokea kundi la kwanza la makombora takriban 50,000 hadi 100,000 mwezi ujao, yani Juni, chini ya mpango huo ambao unaongozwa na nchi ya Cheki. Na kukumbusha kuwa rais wa Cheki wa kuitwa Petr Pavel alisema mnamo Februari ya kwamba Prague, yani Cheki, ilikuwa imegundua makombora 500,000 ya milimita 155 na makoa 300,000 ya milimita 122 nje ya Ulaya ambayo yangeweza kununuliwa na kupelekwa Ukraini baada ya fedha zilizohitajika kutolewa kwa mpango huo. Nchi kadhaa ikiwemo Jamhuri ya Cheki, Ujerumani, Denmark, Ureno, Kanada na Uholanzi tangu wakati huo zimetoa fedha kwa mpango huo ambao huenda ukasababisha kutolewa kwa duru milioni 1.5 kwa Kiev, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Cheki Jan Lipavsky alisema mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu 2024. Ili pia kuipa Ukraine idadi hiyo ya makoa mwaka huu 2024, euro bilioni 1.7 ambazo ni sana dola bilioni 1.8 zitahitajika, alisema ofisa wa Cheki, ambapo zaidi ya euro bilioni 1.6 zimetengwa kwa jitihada hizo, alieleza hivyo waziri mkuu wa Cheki wa kuitwa Petr Fiala mnamo Mei 28. Gazeti la Financial Times limeripoti kuwa Urusi bado inaishinda Magharibi katika kupata vifaa vya mizinga kwenye masoko ya kimataifa, ambapo serikali ya Cheki ilisema ikihofia kuwa malipo ya kuchelewa kwa kampuni za silaha yanaweza kusababisha mamilioni ya muungano kusafirishwa Moscow badala ya Kiev. Thomas Kopsini amenukuliwa kuwa Urusi nayo inawinda makombora ikiwa tuna kasi makasha naenda Ukraini, na iwapo tunapunguza kasi basi hayo huenda nchini Urusi. Naye Michal Strnad ambaye ni mmiliki na mwenyekiti wa kanda ya wenye silaha za Czechoslovakia alisema kwamba masuala yenye ubora na kupanda kwa bei yanapunguza uwasilishaji. Kulingana na Michal Strnad, asilimia 50 ya magamba aliyoyapata na kampuni yake kutoka Afrika na Asia yalikuwa katika hali hiyo kiasi kwamba hayawezi kupelekwa moja kwa moja nchini Ukraini bila kazi zaidi. Kila wiki bei inaendelea na kuna masuala makubwa na vipengele hivyo, Strnad alisema hivyo. Pavel alizindua mpango huo dhidi ya mazingira ya Ukraine huku ikipoteza mji muhimu uliopo mstari wa mbele wa Avdiivka mwezi Februari mwaka huu, pia kukiwa na upungufu mkubwa wa risasi. Urusi tangu wakati huo imezidisha mashambulizi angani dhidi ya miji ya Ukraine na kuanzisha mashambulizi mapya mjini Kharkiv Oblast ambayo yameripotiwa kusitishwa kwa safu ya kwanza ya ulinzi ya nchi hiyo. Na rais wa Lithuania wa kuitwa Gitanas Nauseda amebainisha kuwa ilijiunga na muungano wa washirika wa kuunga mkono uwezo wa ulinzi wa angani wa Ukraine, ambapo mpango huo unaoongozwa na Ujerumani, Ufaransa na Marekani ulizinduliwa katikati ya mwezi Februari, huku takriban nchi 15 zikiungana wakati huo. Nauseda aliandika kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter, ya kuwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine ni muhimu. Ukraine inahitaji silaha, sio ahadi. Wacha tutembee kwenye hotuba. Ukraine imekuwa ikitoa wito kwa washirika wake kutoa ulinzi wa ziada wa angani huku kukiwa na mashambulio makali ya angani ya Urusi, ambapo mwishoni mwa wiki shambulio la Urusi katika duka kubwa ndani ya mji wa Kharkiv lilipelekea vifo vya takriban raia 19 na kujeruhi wengine takribani 54. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amenukuliwa akisema mchango wa Lithuania ni wa thamani sana kwetu, kuimarisha vikali ulinzi wa anga wa Ukraini ni muhimu katika kupambana na uchokozi wa Urusi, kuwalinda watu wetu na kulinda nafasi zetu za mbele. Lithuania ambayo ni mmojawapo ya wafuasi wa Kiev ilitangaza kuundwa kwa muungano wa kuondoa mabomu mnamo Julai 2023, ambapo nchi hiyo ilijiunga na mpango wa risasi ulioongozwa na Cheki na kuunga mkono haki ya Ukraini ya kuyapiga malengo ndani ya Urusi kwa kutumia silaha za nchi ya Magharibi. Taarifa nyingine ni kuhusu Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye atakutana na Rais wa Marekani Bwana Joe Biden mnamo Juni 8, wakati ikiwa ni ziara ya kwanza ya jimbo kwa Joe Biden huko nchini Ufaransa.
Wawili hao watakutana baada ya mahakama kuu ya Marekani wakati wa ushiriki wa kiongozi katika maadhimisho ya miaka 80 ya maeneo ya bahari ya Normandy tarehe 6 mwezi Juni mwaka 2024. Viongozi wengine wa nchi za Magharibi ni pamoja na Rais Volodymyr Zelensky wanatarajiwa kuzuru siku ya kumbukumbu ya D-Day, japo Kiev bado haijathibitisha rasmi uwepo wa rais huyo wa Ukraini. Emmanuel Macron na Joe Biden watajadili msaada wa muda mrefu kwa Ukraini pamoja na njia za kuimarisha ushirikiano wa pande mbili katika nyanja za kiuchumi, angani na nyuklia, rais wa Ufaransa alisema katika taarifa yake. Mkutano huo utafanyika huku kukiwa na majadiliano kuhusu kuondoa marufuku ya haki ya Ukraine ya kupiga malengo kwenye ardhi ya Urusi na silaha za Magharibi, ambapo hatua hiyo tayari imeungwa mkono hadharani na zaidi ya nchi 10 ikiwemo nchi ya Ufaransa. Marekani na Ujerumani ambazo ni watoa huduma wawili wakuu wa misaada ya kijeshi nchini Ukraini wamekuwa wakisita kuiruhusu Ukraini kupiga ardhi ya nchi ya Urusi. Maafisa vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani mara kwa mara wamekuwa wakisema kuwa hawaungi mkono au kuhimiza mgomo wa Kiev na silaha za Marekani kwenye ardhi ya Urusi, ambapo kansela wa Ujerumani wa kuitwa Olaf Scholz alisema moja kwa moja kuwa sera hiyo haitabadilika. Lakini hata hivyo, nchi zote mbili sasa zinaashiria uwezekano wa kubadilika kwa sera yao ya muda mrefu, kama namna ambavyo pia jana nilikufahamisha kiundani kuhusu taarifa hiyo. Taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati. Asante kwa sasa, pia karibu hapo baadaye kwa taarifa zaidi na ripoti zaidi kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi hizi mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraine, ambapo mpaka sasa mataifa mengi kutoka Ulaya lakini pia Magharibi yanazidi kujadili jinsi gani ambavyo yanaweza kutatua na kumaliza mzozo wa nchi hizo mbili. Asante, hii ni JMTV.